Tukiachana na hayo ni kwamba mshirikishi wa bonde la Ufa Abdi Hassan amesema kuwa usalama umeimarishwa kupitia kamati tatu maalum za usalama katika matayarisho ya mazishi ya aliyekuwa mbunge wa Emurua Dikirr marehemu Johana Ngeno. Akizungumza katika shule ya msingi ya Emurua Dikirr ambapo ibada ya wafu itafanyika hapo kesho, Abdi ameonya kuhusu ukiukaji wa sheria akisema wameweka mikakati ya kiusalama ya kukabiliana na chochote ambacho kinaweza kusababisha ukosefu wa usalama. Wananchi watakaojitokeza kumwomboleza wametakiwa kuwa wastaarabu na kuzingatia taratibu zinazofaa. Matayarisho yanaendelea kwa ajili ya mazishi ya mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ngeno pamoja na waathiriwa wengine walioaga kutokana na ajali ya ndege kaunti ya Nandi. Mshirikishi wa bonde la Ufa Abdi Hassan amewahakikishia wakazi wa Emurua Dikirr usalama huku akiwataka waombolezaji kufuata sheria zilizopo kwa ajili ya ibada ya mazishi hapo kesho.
Wale ambao wako na nia tofauti na kuomboleza wasidhubutu kuja kulete vurugu ama kulete maneno ambayo hayaambatani na mila na desturi ya Kiafrika katika mazishi haya, kwa sababu tumeweka mikakati ya kukabiliana na changamoto aina yoyote ambayo inaweza kutokea siku hiyo.
Haya yanajiri huku wazee wa jamii ya Kipsigis wakitoa wito wa amani wakati huu wa maombolezo ya mbunge huyo na watu wengine watano walioangamia katika ajali ya ndege.
Na tuweke siasa kando. Kama kuna jambo lolote tunauliza serikali afanye uchunguzi, mambo mengine tunawachia Mungu na tunawachia serikali. Na wakati mwili wa Ngeno utaletwe, tumesema watoto wa jamii wa Kipsigis na wale ambao watakuja kesho waweke amani. Kiongozi yoyote ambaye atapatiwa nafasi ya kuongea, viongozi wote wa Kalenjin na jamii wa Kalenjin wale wangetaka kuja wanakaribishwa. Ama namna gani? Wazee wamesema kila mtu ako karibu anakaribishwa kesho, kesho kutwa, hata baadaye kukuja kusema pole. Na tunaombea Mungu roho yake aweke mahali pema peponi.
Wazee hao baada ya kufanya matambiko wamesema kuwa kila mmoja anakaribishwa kuomboleza katika hafla ya mazishi hapo kesho. Hata hivyo, wametaka uchunguzi wa kina kuhusu chanzo cha ajali hiyo kufanywa upesi ili kuondoa shauku kwa Wakenya.
Nekimeng'oti biikab Kenya tugul komi kalyet iman kole iman. Bo kalyet bo kole bo.
Neema yake. Kama kuna kitu jambo ambayo imetokea ambayo si ya kawaida, anakuja kuuliza Mungu hapa ya kwamba utuondolee hii janga.
Kama hii ikitokea zamani, kama mtu kichomeka kwa moto, inachinjwa kondoo, ndume ya kondoo ile cha maliza miaka, alafu sasa inazuia hiyo moto, yaani kumwaga hiyo mafuta kwa moto ili asuie hiyo kitu tena asikuja kuingia kwa moto.
Tunataka amani ili mheshimiwa tusindikize kwa njia ya amani. Watu wetu wote ya kaunti hii yetu ya Narok, wageni kutoka kaunti mbalimbali, viongozi wa serikali watakuwa hapa. Ile kitu tunataka tukiwa jamii ni amani.